To my channel. And also press this bell icon.
Tamatika na mnyama Simba anaondoka na alama tatu muhimu. Moja ya mechi ngumu kweli kweli, mnyama Simba versus Mashujaa Football Club. GB 64, umeutazama mchezo, ulikuwa ni mchezo wa namna gani GB 64?
Kwanza wale wote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kumaliza mechi salama na kupata pointi tatu muhimu na goli tatu. Pointi tatu na goli ngapi? Goli tatu. Jana kuna mtu kapigwa goli tatu. Kapoteza pointi tatu alafu kapigwa na goli tatu. Leo sisi tumepata pointi tatu na tumepata na goli ngapi? Goli tatu. Alafu mbaya zaidi, ninamkomesha na kumwasa yule kijana msemaji mdogo mdogo kuliko wasemaji wote. Bwana Ali Shabani Kamwe akome kumfananisha Clatous Chota Chama au De Bruyne, kumfananisha na nani? Na kichezaji kidogodogo kama kisisimizi Allan Okello, unamfananisha na Chama. Leo kuna posti yake ameposti leo kwamba Chama anamvalisha ufalme nani? Allan Okello. Allan Okello aje kuchukua ufalme wa mpira wa Chama hapa Tanzania. Bado sana. Yaani anamvalisha matatizo yule mtoto. Chama hafananishwi na mchezaji yoyote. Yaani Chama hafananishwi na mchezaji yoyote. Chama makubwa aliyoyafanya sasa Okello ndio kwanza na miezi 6. Chama ameshafanya makubwa ndani ya nchi. Chama ligi hii ameikuta iko nafasi ya 84 kwenye renki ya CAF. Ameileta mpaka kwenye tano bora ligi kwa miguu yake. Umeelewa? Chama ameikuta nchi hii tunaingiza timu mbili, moja klabu bingwa, moja shirikisho. Chama amesababisha nchi hii mpaka leo hii tangu ujio wa Chama tunaingiza timu nne, mbili klabu bingwa, mbili shirikisho. Clatous Chota, De Bruyne, Chama. Sasa wewe leo Chama, eti Chama anamvalisha taji la ufalme Allan Okello, mchezaji mdogo mdogo kama sisimizi. Yaani akome kumfananisha Chama na Allan Okello. Kwanza hakuna historia, hamna mchezaji yote aliyeweka historia aliyoweka Chama. Unaifahamu? Kuwa man of the match wa mechi 4 mfululizo. Na leo kachukua tena man of the match. Hii ya 4 ameanzia kwenye Chama na hatari wewe. Kaanzia kwenye dabi. Umeelewa? Kaja tena kwenye dabi. Kaja na JKT. Leo amechukua tena man of the match. Yaani 4, tuzo 4. Haijawahi kutokea. Tatu haijawahi kutokea. Mimi alivyopiga tatu tu nikasema haijawahi kutokea. Hii leo ya 4. Na nilikwambia mimi nilipredict. Mechi 10 hizi ukifanya masiara Chama mechi zote anaweza akachukua man of the match.
10 mfululizo.
10 mfululizo, hii ya 4 hii. GB 64 utabiri wake unaendelea. Kwa hiyo Chama afananishwi na mchezaji yote tena, akome, ashike adabu yake.
Jimmy, aliyemleta Chama, aliyemfanikisha swala la Chama kurejea ndani ya Simba vipi?
Kwanza tushaipa fadhila, tulienda Iringa tukaenda kwenye kaburi lake marehemu Hans Poppe. Umeelewa eh? Pamoja na Crescentus nini? Magoli. Umeelewa? Ndio waliomleta Chama Simba. Magoli pamoja na Hans Poppe ndio waliokwenda Zambia, ndio waliomleta nini? Na ndio maana tunamheshimu mpaka leo Crescentus Magoli. Ndio waliomleta Chama. Na kamleta Chama, kila mtu hakuna alotarajia kwamba Chama anaweza akaja kuwa mchezaji mkubwa namna hii. Lakini Chama leo, Chama amekuwa ni hatari, ni mwiba mno.
Chama akafunga goli mbili pale. Goli gani ambalo limekufurahisha? Kuna goli au?
Bwana, yale magoli yote hakuna goli la Chama ambalo baya. Hebu anzia mechi ya dabi mpaka mechi ya JKT mpaka leo hii. Hivi goli gani unaweza ukalitengua? Magoli yote ya Chama, ina maana katika ukiingiza magoli 10 yashindanishwe, magoli ya Chama anaweza kaingia 6. Magoli ya Chama yote ni magoli mazuri. Asa angalia goli la kwanza, kona goli moja kwa moja wavuni. Haya, goli la pili angalia ule ngome imeenda kupiga huko tamba panya huko.
Kumbuka na Young Africans wale kufungwa bwana. Hii timu ya pili kufungwa wana goli.
Umeelewa?
Yanga alifungwa na Mtibwa na
Yanga alifungwa na Mtibwa uwanja wa Jamhuri Dodoma. Umeelewa eh? Simba hii ili leo ni goli la ngapi? Goli la pili kwa kona goli. Kwa hiyo Chama sio mchezaji wa kawaida. Yaani wasifananishwe kabisa na wachezaji wadogo wadogo hao. Chama pepewe. Amerejea na aliyomleta Chama hana dhambi. Mangungu hana dhambi.
Chama pepewe.
Chama pepewe. Uongozi wa Simba hauna dhambi.
Bana, kitu gani kingine ambacho kimekufurahisha katika mchezo wa leo GBC?
Kikubwa kilichonifurahisha kwanza mpira. Kipindi cha kwanza sawa mpira Tumepossess kwa asilimia 74 kwa 20 ngapi? Kwa 26. Sawa. Kwa hiyo pasi zimepigwa, pasi tulizopiga takriban pasi 300 na si umeelewa bwana, kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi mbili, moja imetumiwa, moja nani off target. Kipindi cha pili zimetengenezwa nafasi tatu. Sawa, refari moja penalti amemeza, penalti ya Mpanzu ile ni penalti kabisa, clear penalty.
Clear penalty, mnyama kanyuma
Amemeza. Nafasi nyingine ile aliyotengeneza Suleiman Mwalimu kwa nani? Kwa Kibabage, bahati mbaya amefanya nini? Amekosa. Nafasi ya tatu ni hii ya Mwalimu ambaye anaenda kufunga nini? Anaenda kufunga goli. Nafasi ya nne ni ile ya Chama ambayo alitengeneza mwenye nje ya 18, akaenda akafanya akapiga. Kwa hiyo kipindi cha pili ball possession 65 kwa 30 na ngapi? Kwa 35. Kwa hiyo Simba tumecheza mpira, yani vile vitu vitatu vya mpira, commitment ilikuwa ya hali ya juu, space, watu wametengeneza nafasi na nafasi wamefanya nini? Wamekuja wamezitumia. Hata ukija matumizi ya muda, tulikuwa tunakaba kwa wakati, tunacheza kwa wakati, tunashambulia kwa wakati na tunazuia kwa wakati.
bana, vijana waliahidiwa milioni 100.
Unajua Simba ukicheza na Simba afadhali wachezaji wako usiwaahidi hela. Ukiwaahidi hela, kwanza wale unajua wanavaa chata gani? Mdhamini wao ni nani? Si GSM. Sasa kwa nini wasaidiwe hela? Wale mdhamini wao ni GSM Cola. Sasa Simba ana allergy na timu yoyote iliyodhaminiwa na GSM, Simba ana allergy nayo. Kwa hiyo leo tumewafunga Yanga pamoja na Mashujaa na Azam.
Sio mashujaa walioumia peke yao.
Umeelewa? Wameumia mpaka na wakubwa wao kwa sababu Yanga jana amefungwa. Furaha yao leo Simba afungwe nao tusichekane. Umeelewa? Lakini mimi jana niliwaambia ninawacheka na kesho na uhakika na fly.
Na leo mwacheka.
Na leo nimewacheka tena.
Furaha inaendelea.
Fly inaendelea. Kwa hiyo wao wamepoteza, sisi tumeongeza. Kwa hiyo hapa gap limebakia pointi hizi. Simba bingwa msimu huu.
Milioni 100 wakishinda sare, ilikuwa ni milioni 50.
Milioni 50.
Umeona walivyocheza, walikuwa wanaitaka hii fedha eh?
Hela wameitaka, wamepambana vya kutosha, isipokuwa sasa wamekutana na timu kubwa yenye benchi la ufundi bora, lenye wachezaji bora, lenye uongozi imara. Uongozi wote wa Simba huko Kigoma. Huu ndio uongozi tunaotaka sisi. Uongozi utembee na timu. Sio miaka ya nyuma timu anakabidhiwa Ahmed Ally ndo anatembea nayo. Lakini sasa hivi umemwona Crescentus Magori. Na ili mimi ndo niloliongea. Lakini tunashangaa wana Simba tunapoongea masuala ya kuijenga Simba wanapiga piga kelele. Mimi ndo niliongea kwamba bwana mkubwa, muda una wewe muda wote unashinda Dubai. Umeelewa? Hicho kiti kaimisha mtu ambaye ana uwezo wa kutembea na timu muda wote. Umeelewa? Na bahati nzuri bosi msikivu amenisikia kilio changu, amemteua Crescentus Magori, anatembea na timu. Yaani ndio inatakiwa vile. Rais wa timu, mwenyekiti wa timu, mwenye timu, tembea na timu yako. Wachezaji wanapokuona pale juu wanakuwa na hofu, wanajua bosi yupo pale. Lakini uongozi ukiwa haupo, timu ipo na msemaji, wala wachezaji wanadharau, wanaona ni kawaida. Lakini leo umeona Kigoma, Mangungu yupo, wote wapo.
Wote
Crescentus Magori yupo, Mkwabi yupo, kamati ya Lombaki na Mlamung'ambi wote wako kule, Kinasa na Sano wote wako kule.
tunawapongeza sana kwa hilo.
Umeelewa? Tunaupongeza uongozi wetu, ndio uongozi tunaoutaka. Watu wanatakiwa waambatane na timu. Siku zote baba bora ni yule anayerudi nyumbani kwake mapema na anakula chakula na wanawe mezani, ili ujue matatizo ya watoto wako. Hii ndio timu sasa.
Hii ndio timu Simba yenyewe.
Kwa sababu ili uwe na timu bora lazima uwe na vitu vinne. Uwe na uongozi bora kama uongozi wetu sasa hivi. Uwe vile vile na benchi la ufundi bora, uwe na wachezaji bora, uwe na mashabiki bora. Mashabiki umewaona. Wengine hatukwenda, lakini kiroho, kimwili tuko hapa, kiroho tuko hapa. Tuko Kigoma.
Uwanja ulikuwa full house bwana.
Umeelewa? Uwanja uko full house, mashabiki wa Simba wanavyoipenda Simba. Uwanja umejaa. Kwa hiyo vitu vinne vya vigezo vya kuwa na timu bora vyote vimekamilika. Unaachaje kupata pointi tatu? Lakini unakuta kipindi cha nyuma unaenda pale kiongozi uko mmoja au hakuna kabisa, yupo msemaji na timu. Yaani timu imetelekezwa kama vile mtoto yatima. Lakini sasa hivi wachezaji wakiangalia wanamuona bosi wetu yule pale, Crescentus Magori, bosi wetu upande wa asilimia 51 yule pale. Umeelewa? Wajumbe wa bodi wote, kina Mlamung'ambe, nani, watu wote, watu wapo, watu wote wapo, Mkwabi, wote wapo kamati ya roho mbaya.
Lazima upambane.
Sasa timu inaachaje kupata matokeo? Timu nzima imesafiri iko kule, hakuna cha majeruhi, wote wako Kigoma.
Walifanya sana hii mechi inaonekana.
Lazima tupate pointi tatu, unadondoshaje? Na ndio maana jana walivyosikia Simba Yanga amefungwa huko, walishangilia wachezaji pamoja. Hujaona kwani ile clip?
Tuliona ile.
Kocha anashangilia, ajua kitu kimeiva.
Kitu kimeiva.
Na mwaka huu tuna benchi la ufundi bora, makocha unaona kabisa wanaipenda timu, wana hali na timu. Na huyu kocha mimi nikwambie, Steve Barker ni mwalimu ambaye anajua kutengeneza timu.
Steve Barker.
Umeelewa?
Na hapa timu bado ndo anaitengeneza, ndo kwanza ana miezi 6 anaitengeneza timu. Mwakani kazi ipo.
Mwakani alama mbili zimebaki sasa rasmi, alama mbili kumfikia mtani GB 64.
Kazi ipo. Bado zitabakia, tunaweza tukachukua ubingwa hata na alama 6 mbele. Yanga atapotea, yani nakwambia Yanga hana timu ya kupata matokeo. Kama ujanja ujanja wao hawajauweka mbele wa mpira, timu zikabaki kwenye uhalisia wa mpira, Yanga kikosi chao uwezo wa kupata matokeo ya pointi 3 ni ngumu. Umeelewa? Sisi tulichopatia dirisha dogo tulifanya maboresho. Lakini wao dirisha dogo ameingia mchezaji mmoja tu Okero. Ndio kidogo anaonekana. Tena kwenye mechi ndogo ndo anaonekana. Lakini sio mechi ambazo zina intensity kali, uwezo ukamuona. Lakini Simba maboresho tuliyoyafanya, wewe mwenyewe umeona anavyofanya kazi. Leo dirisha dogo, wachezaji walioingia dirisha dogo Simba wana magoli kama wana magoli 10 plus. Sababu Gwea ana 5, Haula ana 4, Chama ana goli 6, 7 mpaka sasa hivi. Si umeelewa? 7 jumlisha 5 ngapi? 12 jumlisha 4 16. Kwa dirisha dogo zimeingia goli 16 na tule moja 17. Sasa kwa nini usichukue ubingwa? Lakini wao kaingia depo dirisha dogo hii tayari majeruhi, sasa hivi anaingia kwa kuibia ibia. Umeelewa? Yule Buba ndo hamna kitu, baraka ya kuvaa mausongi tu na nini. Kwa Yanga msimu huu watu achie. Watu achie.
Hizi alama mbili hizi si haba, hizi ndogo sana hizi.
Nakwambiaje, sina wasiwasi kabisa. Yaani mimi nakula nimeshiba. Sisi mechi ngumu ndio tumemaliza Kigoma. Kile ndio kiwanja ambacho kilichokuwa kinatupa wasiwasi Simba. Lakini viwanja vilivyobaki vyote Simba sina wasiwasi. Sina wasiwasi.
Jibi, tukimwongezea Ino Loemba, umemuonaje? Nimeona ni kama mashujaa walimpania kweli kweli leo.
Wamempania. Wamempania kwa sababu yeye ndo alikuwa anawavuruga pale katikati kwenye viungo katikati. Kwa sababu ukiangalia Simba alikuwa anacheza double pivot nyuma. Walikuwa wanacheza na defensive midfield mbili. Kagoma pamoja na Maema alikuwa anashuka deep chini. Kwa hiyo Nio akawa anashuka namba 10 lakini anashuka kama namba ngapi? Kama namba 8. Si umeelewa? Kwa hiyo akawa pale katikati kawavuruga viungo wa nini? Viungo wa Mashujaa. Kwa walikuwa ndio mchezaji aliochezwa faulo nyingi kuliko mchezaji yoyote leo Nio nani?
Ino Loemba.
Ino Loemba.
Mwamba wanamjua balaa lake.
Wanamjua bala lake, ndio maana walikuwa wanamgonga kila akishika mpira wanamgonga. Lakini ndio tunapenda sisi. Wachezaji wetu wakipewa game intensity ndio tunatengeneza timu iliyokuwa bora.
Hii timu ikienda kimataifa sasa GB 64 vipi?
Na bwana akifanyika maboresho mawili matatu tu mwakani mapema sana. Nusu finali tunaiona ile pale.
Nusu finali Champions League au shirikisho.
Tunaiona champion. Yaani hatuna wasiwasi. Yaani pale Jairuti afanye kazi yake, atuletee mwingine mwamba mwingine mmoja.
Design ya kina Ala Lyon.
Alafu huku upande wetu tutafuta wachezaji wawili tu au watatu basi.
Afu msiuze.
Alafu tusiuze. Tutakuwa na timu moja ya hatari sana.
Wakubwa wanaweza wakaibomoa, lakini wakamuona pale, wakamuona Loemba pale, wakamuona Alali.
Huyu ndio beka. Nani hatuuzi mchezaji.
Akija Alali GB 64.
Hatutoi mchezaji msimu huu.
Anamtaka Loemba.
Baadaye sio kwa sasa.
Anamtaka Libasse.
Hatutoi.
GB 64.
Hatutoi mchezaji msimu huu. Yaani msimu huu tumepania. Kwa sababu sasa hivi National Rally kwanza ufalme ushafanya nini? Ushapotea. Kwa sababu kwanza haji klabu bingwa. Anaenda shirikisho. Si umeelewa? Kwa hiyo yani ufalme sasa unakuja kwenye mikono ya Simba. Mwakani tunarudi kivingine kimataifa.
Boost mpaka atafikisha finali, pengine nusu finali.
Lazima tufikishe kuanzia nusu finali. Ni mwalimu ambaye ana mbinu nyingi, ana uwezo mkubwa. Umeelewa? Kikubwa tuzuie wachezaji tuliokuwa nao, sawa, tuongeze na maingizo machache. Sio tuchukue wachezaji wengi, maingizo machache yenye gharama kubwa ili tuweze kutengeneza timu iliyokuwa bora.
Sawa, tuzungumze kidogo kuhusiana na maamuzi ya referee. Nilikuwa nakuona hapa kuna wakati ni kama ulikuwa unaguna fulani hivi.
Yaani referee alikuwa fair, lakini sometime alikuwa kama anapotea potea. Kuna baadhi ya foul zingine alikuwa anaziacha, alafu alikuwa mzito naye kufanya nini, kutoa kadi. Yaani kama anamuiga yule referee wa nini? Wa Kenya yule aliochezesha dabi ya Zanzibar.
Ile ya sasa.
Kutoa kadi ametoa kadi mbili nadhani, moja ya Simba, moja kwa Mashujaa. Lakini foul nyingi alikuwa na ile penalti alotukatalia, lakini leather fair tumepata matokeo ya point 3, tunashukuru Mungu.
Pengine ungependa nini kibadilishwe na kifanyiwe marekebisho, maboresho kuelekea michezo inayofuata?
Michezo inayofuata kwa timu yetu, kikubwa tuombe dua wachezaji wetu na viongozi waendelee. Yaani zishabakia pointi 2, tusije tena tukaruhusu tukadondosha tena nini point tukarudi tena kule kule. Yaani hii ina maana inatakiwa treni liwe linasonga mbele tu. Treni walirudi nyuma. Kwa hiyo ili treni linatakiwa lifanye nini? Lisonge mbele. Kwa hiyo tucheze za kwetu na sisi huku. Kazi za kucheza za kwao tuachie sisi. Kwenye matawi na mashabiki huku.
Walisema Mpanzu ana mapenzi na klabu fulani hapa. Vipi kwa sasa?
Wamekiona cha mtema, wanamuona sasa Mpanzu. Mpanzu alikuwa na matatizo tu ya kifamilia. Kufiwa na mtoto sio jambo jepesi. Sasa Mpanzu ndo huyu. Huyu ndo Mpanzu sasa, na bado anazidi kufanya nini? Kujitafuta. Lakini nina uhakika kabisa tukipata natural striker akasimama pale juu, alafu Mpanzu akatanua na Libe Segwe na Haura, tutakuwa na timu iliyokuwa bora sana. Tupate pale yani natural striker ambaye ni clinical finisher, katili. Mimi nadhani tutakuwa na timu iliyokuwa bora zaidi.
Sawa. Bibi, wewe unazungumza na mashabiki wa Young Africans. Unadhani ni wakati mnazungumza ni mchezaji gani ambaye wa Simba anawakera sana wapinzani?
Bwana, mchezaji ni Chama. Wewe ukimwona Ally Kamwe kaposti hivi maana yake Chama anawakera.
Chama anawakera.
Yaani kutaka kumdogosha Chama ndo kaposti, yani Chama amvalishe taji nani nani? Huyu nani? Allan Okello. Kwa kipi sasa Allan Okello alichofanya katika nchi hii? Kwa magoli haya mchongo mchongo. Goli anaachiwa space anapiga. Funga magoli kama yale aliyofunga Chama yale. Lile goli la Chama lile kama angelifunga Okello lingekuwa la kwao lile. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia wangekuwa wanakunywa supu. Lile goli la Chama lile tikitaka kama lingekuwa ndio goli la Yanga lile kalifunga Allan Okello. Mpaka leo hivi ninavyokuambia kungekuwa na mafulana yamechapishwa mapicha sijui nini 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 kila kitu. Lakini Simba si kawaida, wangetengeneza mpaka mabango. Si umeelewa? Lakini lile goli kwa sababu kafunga Chama ndo mpaka leo. Yaani Ally Kamwe ameumia mpaka anaposti vitu vya kijinga jinga. Chama hafananishwi na mchezaji yoyote, alafu ana prove kwa vitendo. Kamuongelea vibaya, tayari ameenda ametia chuma hizi. Man of the match ya 4 mfululizo. Anitajie mchezaji gani wa Yanga tangu Yanga yaanzishwe ashawahi kupata man of the match mechi 4 mfululizo? Historia hizo zinawekwa na Simba tu.
Wape salamu wapinzani sasa. Unarejea Dar es Salaam.
Tunarejea Dar es Salaam sasa, tunakuja kumaliza ligi. Wakae tayari.
KMC.
Wakae vizuri KMC. Nyumba moja, kitanda kimoja, tunalala wote.
Pata chimbika.
Pata chimbika pale.
Shukrani sana.
Asante sana.